Kristo na ukweli ni vitu viwili ambavyo havitengani. Kwa hiyo maandiko dhumuni kubwa ni kutupeleka kwa Kristo.
Kwa hiyo Yesu kwa jicho la kiunabii aliona kile ambacho kiko mbele. Kwenye Wathesalonike anapozungumzia uasi, anasema siri ya kuasi inatenda kazi hivi sasa. Utasikia Wathesalonike ya pili sura ya 2 ukianzia fungu la 7. Lakini anasema yuko azuiaye. Kwa hiyo huyo atakapoondolewa ndipo giza litakapodhihirika. Na kipindi hicho sasa ndipo tabia inapokuja kufunuliwa, kwa sababu kama hauna nuru hawezi ukaenda gizani. Ndivyo Biblia ilivyotuambia.
Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, karibu tena siku nyingine nzuri ya leo tunapokwenda kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Na mwongozo huu tupo leo katika somo la tatu. Wiki iliyopita tuliangalia somo la pili ambalo lilikuwa likiangazia suala kuu, upendo au ubinafsi, na tulijifunza maana ya upendo ni nini na ubinafsi ni nini na kipi ambacho kilipelekea mpaka kukawa na changamoto ambayo tunaona ulimwengu wetu tunakabiliana nayo nyakati hizi ambazo tunaishi na nyakati zote ambazo zilitangulia tangu Adamu alipoanguka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3.
Naam.
Leo tutakwenda kujifunza somo linalosema nuru inang'aa gizani. Kama hauja subscribe, napenda kutumia nafasi hii kukuomba uweze kusubscribe ili kila tunapoweka masomo kama haya basi uweze kupata taarifa moja kwa moja. Usisahau kuacha maoni yako hapo chini na kulike na kucomment. Hii itasaidia sana kazi hii kuweza kuwafikia watu wengine wengi zaidi na Bwana atakubariki.
Amina.
Kabla hatujaanza somo letu la leo, mkono wangu wa kulia ni kaka Esron na mkono wangu wa kushoto ni kaka Charles, na mimi naitwa Daniel, na nitapenda kumwalika kaka Esron aweze kutufungulia kipindi chetu hiki kwa kutukabidhi mikononi mwa Mungu.
Amina.
Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, sisi kama watoto wako kwa uumbaji na kwa ukombozi tumekuja mbele zako tukikushukuru kwa fursa na nafasi uliyotupatia kujifunza neno lako. Yale ambayo umekusudia tuyapate wakati huu, tusaidie Bwana, yatubariki na akabariki watu wako. Kila atakayesikia ujumbe huu apate kutakaswa kwa damu yako. Tuongoze tunapoanza na tunapomaliza pamoja nasi. Tufundishe chini ya miguu yako kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen. Tunaishi katika nyakati za mwisho, ikimaanisha waziwazi kwamba kipindi hiki ambacho dhambi imeingia ulimwenguni muda si mrefu kitakoma. Kwa hiyo tupo katika wakati wa mwisho wa kutoka katika hali hii mbaya ya kuishi pamoja na uasi na uovu na changamoto zote zinazoletwa na huo, na kuingia katika amani na furaha kamilifu ambayo Mungu alitamani tuweze kuishi. Na hivyo basi, kama kuna kitu chochote ambacho tunapaswa kukirekebisha na kukitengeneza, tunapaswa kukitengeneza wakati huu, tukijua kabisa kwamba hatuna nafasi au wakati mwingine mkubwa zaidi kama ilivyokuwa hapo awali.
Amina.
Fungu letu la kukariri linasema, basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Yesu mwenyewe alizungumza na wanafunzi wake na anazungumza na sisi leo kwamba nuru tuliyo nayo tunayo kwa muda kidogo, lakini muda huu kidogo ukiisha itatolewa mbele yetu. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho tunapaswa kukifanya kwa ajili ya kuhakikisha nuru hii tunaimiliki, tunapaswa kukifanya sasa hivi. Na tutakwenda kujifunza kwa kupata mawazo mbalimbali kutoka kwa hawa ndugu zangu ambao niko nao hapa ili kuweza kuelewa nini ambacho lesoni ya wiki hii hasa inatamani tuweze kuondoka nacho inaposema nuru inang'aa gizani. Nitaanza kwa kumkaribisha kaka Charles aweze kutupatia mawazo mawili matatu kuhusu kile ambacho ujumbe wa wiki hii Mungu anatamani tuweze kuupata.
Ndio.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Katika somo hili tunajifunza kwamba nuru inang'aa gizani. Ni katika misingi ipi nuru inang'aa gizani ndicho tutakachoenda kukijadili kama ambavyo umekwisha kusema. Tukisoma Tukisoma katika Yohana 14:6, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli
Kweli na uzima.
Na uzima.
na uzima. Kwa hiyo katika hilo fungu kuna vitu vitatu ambavyo Yesu anajibainisha kwamba yeye ni hivyo vitu.
Ni hivyo vitu.
Cha kwanza ni njia, cha pili ni kweli, alafu ni uzima. Nuru kung'aa gizani, tunapozungumzia habari ya nuru, tunazungumzia habari ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Ile Zaburi ya 119 mstari wa 105 nasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa neno la Mungu ndiyo nuru inayong'aa gizani, mahali penye giza. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kweli, tunazungumzia neno la Mungu kama kweli, ambayo katika Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Naam.
Na anasema kwamba katika ile Mithali 23 mstari wa 23, inunue kweli wala tusiiuze. Kwa kufanya hivyo, kwa kumkubali Yesu kama yeye ndiye kweli, kwa kukubali ukweli ututakase, kwa sababu Kristo na ukweli ni vitu viwili ambavyo havitengani, kwa sababu mwenyewe anasema kwamba mwayachunguza maandiko mkizani yana uzima ndani yake, na hayo ndio yanayonishuhudia mimi. Mwisho wa siku maandiko yatupatanisha na nani? Na Kristo.
Kristo.
Kristo. Mm.
Maandiko yasitutenganisha na Kristo kama ilivyokuwa kwa Wayahudi, wanasoma maandiko lakini hayawapeleki kwa Kristo. Kwa hiyo maandiko dhumuni kubwa ni kutupeleka kwa Kristo. Sasa anaposema kwamba yeye ni kweli, ni kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Ehe. Sasa tukishajumuisha hivi vyote hivyo kwa kumkubali Kristo kwa sababu amefunuliwa kwenye maandiko, kwa kuruhusu ukweli ututakase, hapo ndipo sasa tunarudi kwenye ile fungu lililolisoma la kukariri la Yohana 12:35 ambayo sasa giza halitatuweza kwa namna hiyo. Lakini sasa hii inakuja kinyume na shetani. Ukisoma katika Yohana 8:44 anasema kwamba shetani alikuwa ni muongo na baba wa uongo kwa sababu hakusimama katika kweli.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa ni kawaida ya shetani kuto kusimama kwenye ukweli. Yaani yeye na ukweli ni vitu viwili tofauti. Anaweza akachukua kipande kidogo akaaminisha watu kwamba huu ndio ukweli, lakini si kwamba amebeba kweli yote.
Yeah, naomba nikukatishe kidogo kaka Charles, umezungumza pointi ya msingi sana kwamba tunapozungumzia habari ya ukweli, ukweli unapaswa kutuunganisha na Kristo na ukweli haupaswi kututenganisha na Kristo.
Naam. Naam. Yes.
Kwa kama kuna kitu ambacho kinatutenganisha na Kristo, huo sio ukweli.
Sio ukweli, yes.
Sasa hapa kwenye fungu la kukariri tunapewa onyo. Yesu Kristo anatuambia nuru ingalipo pamoja nasi kwa muda kidogo, basi tunapaswa
Tuenende katika nuru.
tuenende katika hiyo. Sasa kaka Hezron, kwa nini Yesu Kristo anatupatia hili onyo?
Naam.
Kuna nini ambacho kipo mbele yetu ambacho Kristo anatamani tuweze kukitambua ili tuone umuhimu wa hiki ambacho amekizungumza hapa? Maana ni vizuri tuelewe kile ambacho kinatujia. Alizungumza na wakazi wa Yerusalemu kabla Yerusalemu haujaangamizwa. Akawaambia mtakapoona ishara basi walioko shambani wasirudi, ambao wako mjini watoke haraka sana, hata walio juu ya dari wasirudi ndani kuchukua vitu vyao.
Mm. Wasiingie mjini. Mm.
Sasa sisi Yesu anapotuambia habari ya hili onyo kwamba nuru ingalipo kidogo, tunapaswa kuenenda katika hiyo, ni nini ambacho kipo mbele yetu na sisi ambacho Yesu Kristo anatamani tukijue ili kitusaidie pia kutambua kwa nini Yesu anasema hivi?
Na asante mwenyekiti, kwa jicho la kinabii kati ya Kristo na Mtume Paulo wametupatia angalizo mbele, kwa sababu waliona kile ambacho kiko mbele yetu. Kwa hiyo Yesu kwa jicho la kiunabii aliona kile ambacho kiko mbele, na Mtume Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 ukianzia fungu la 27 anasema, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiri habari ya kusudi lolote la Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Yeah.
Mtume Paulo anasema, najua ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataliingilia kundi wasilihurumie.
Mm.
Kwa hiyo Mtume Paulo aliona kile ambacho kiko mbele, akaonya kanisa la mitume. Lakini si hivyo tu, kwenye Wathesalonike anapozungumzia uasi anasema siri ya kuasi inatenda kazi hivi sasa. Tunasikia Wathesalonike ya pili sura ya pili ukianzia fungu la 7. Lakini anasema yuko azuiaye. Kwa hiyo huyo atakapoondolewa ndipo giza litakapodhihirika. Kwa hiyo tunapokuwa tuna nuru tunapaswa kuenenda katika hiyo nuru, kwa sababu tuna muda kidogo. Kwa sababu kuna wakati unakuja ambapo sasa hiyo nuru itaondolewa, ndipo giza litakapotenda kazi. Na kipindi hicho sasa ndipo tabia inapokuja kufunuliwa, kwa sababu kama hauna nuru hauwezi ukaenda gizani. Ndivyo Biblia ilivyotuambia kwamba kama hauna nuru hauwezi ukaenda gizani. Na nuru kama ambavyo ametangulia kusema kaka Chazi, nuru ni Kristo mwenyewe ambaye ndiye neno. Kwenye Yohana 1:9 anasema kulikuwako na nuru halisi ambaye anamtia kila mtu nuru anapokuja kwake, ambaye ni Kristo. Kwa hiyo yeye ndiye nuru. Kwa hiyo tunapokuwa na Kristo, na ukumbuke kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake hivyo akiwa yuko pamoja na wao. Na anajua kwamba kuna wakati ataondolewa kwao. Kwa hiyo wakati huo sasa kuna giza litakuja. Na tunaona wakati ambapo Kristo aliondoka kwao kwa macho yao, kuna wakati ambapo walikabiliwa na hatari ambayo ilikuwa mbele yao, mateso yaliinuka. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilisababisha Kristo akatoa tahadhari kwamba tuenende kwa hiyo nuru, maadamu tuna muda kidogo, kuna wakati giza litakuja.
Aha.
Naam.
Kumbe tunaelewa hapa kwamba Kristo anatupatia onyo kwa sababu kuna kipindi cha hatari kitakuja.
Yes.
Ya, na Mtume Paulo anatuambia sio tu kuna maadui watakaoingia ndani, lakini kuna maadui ambao wataanzia ndani.
Wataanzia ndani.
Kwa hiyo shetani ana mbegu tayari ndani ya kanisa na shetani ana mbegu nje ya kanisa.
Nje ya kanisa.
Nje ya kanisa.
Na ndio maana Kristo anatuonya kwamba tunapaswa kuwa na nuru ya kutosha ili wakati kama ulivyozungumza kwamba huyu azuiaye atakapoondolewa tuweze kusimama.
Ndio.
Amina.
Ya, kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambalo Kristo anatuonya hapa. Na ndio maana kitabu cha Mithali 23:23 anasema kwamba inunue kweli wala usiuze.
Usiuze.
Huu ni wakati wa kuhakikisha kweli inamilikiwa mioyoni mwetu.
Amen.
Ya, inamilikiwa mioyoni mwetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana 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 tutambue wakati ambao tuko nao mbele. Sasa tumejifunza habari ya kweli ni nini, tukajifunza kwa nini Yesu Kristo anatusihi wakati huu tuweze kujitahidi kuwa na kweli kama sehemu yetu. Sasa nini ambacho kitatupata? Nini ambacho kitatupata pale ambapo wakati huyu azuiaye atakapoondolewa, alafu tukawa bado hatuko na ule ukweli wa kutosha kama ambavyo Kristo alitamani tuwe nao? Nini ambacho kitatupata wakati huo? Kwa nini Kristo atupatie onyo kali namna hii? Ni kitu gani ambacho kitatupata pale ambapo wakati utafika alafu hatujajiandaa? Taanza na kaka Charles kidogo, alafu kaka Hezron pia utamalizia.
Naam.
Kwa nini ni kitu gani ambacho kiko mbele yetu? Nini ambacho kitatupata kwa sisi kutokutumia huu wakati tulionao?
Yeah. Wakati huu ni wa thamani sana. Ni wa thamani sana kuutumia kwa sababu tusipoutumia vizuri, mwenyekiti, kama ulivyosema, tutajikuta tunaangukia mikononi mwa shetani pasina kujua. Tukumbuke somo lililopita kama ulivyotoka kutukumbusha, tuliona kwamba kuna mateso yaliwakuta wanafunzi kwa sababu ya wao kusimama katika kweli. Lakini sasa shetani kadri alivyoendelea kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka.
Kuongezeka.
Sasa anatumia, baada ya kuona ameshindwa katika hali ya mateso, sasa anatumia maliziano. Maliziano hayo kama nilivyosema kwamba tulivyosoma Yohana 8:44 anasema kwamba yeye ni muongo wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile akiona mateso yameshindikana, anatumia hila za uongo. Hizo ndizo ambayo ndio hatari kubwa ambayo inakabili Wakristo wa leo. Yaani maliziano, vile vitu ambavyo tuliviona katika upaganini leo vinaingia ndani ya kanisa. Hivyo ni ishara ambayo inatuonyesha kwamba maliziano sasa yanakubalika. Na pale tunapoona kwamba, na hili lesoni inatufundisha kwamba kadri Wakristo wanavyonyanyua viwango vya Ukristo, shetani hawezi akatulia. Lazima ataibua mateso, hawezi akakubali. Lakini ukiona ametulia, ujue tumeshaliziana naye.
Tumeshaliziana naye. Kwa hiyo ni wakati kama ulivyosema, ni wakati wa kuinunua kweli na wala tusiiuze. Tukisoma kitabu cha Pambano Kuu, mwenyekiti, kwa haraka zaidi, ni ule ukurasa wa 496, anasema kwamba kama watu wangeichukulia Biblia kama inavyosomeka, kama kamwe wasinge kuwepo walimu wa uongo wa kupotosha na kuvuruga akili zao. Yaani kama Wakristo tukiichukulia Biblia kwa jinsi inavyosomwa, walimu wa uongo asingekuwepo na maliziano asingekuwepo. Asante mwenyekiti.
Yeah, kwa hiyo kumbe jambo ambalo linaweza likatokea ni shetani, kama ambavyo Kristo anasema giza litatuweza au giza litatufunika, na hii ndio maana ya maridhiano.
Yes.
Na Mungu aliwapatia wana wa Israeli formula rahisi sana. Akiwa anazungumza kupitia kinywa cha Musa, anawaambia mtakapoingia katika nchi ya Kanaani, msiwapatie vijana wenu, msiruhusu vijana wenu waoe mabinti wa Wakanani, wala
Wala mabinti wao kuolewa na vijana wenu
wala mabinti zenu kuolewa na vijana wao. Kwa nini? Kwa sababu wataigeuza mioyo yenu ielekee ile miungu yao, iachane nami.
na iwaelekee wao.
Kwa hiyo hiyo ndiyo formula. Pale ambapo watu wa Mungu wanafanya maridhiano na watu wa mataifa, usitegemee kuna nuru inabaki hapo.
Haiwezekani.
Yaani ukichukua nuru ukajaribu kuchanganya na giza, unapata giza. Yaani pale ambapo nuru inakubali kukutana na giza ni giza.
Ni giza tu.
Ya, kwa ni giza tu. Kwa hiyo kama hatutakuwa tumechuma ukweli wa kutosha wakati ambapo aliyeshikilia, aliyezuia mateso haya, huu utendaji wa huyu mtu wa kuasi, kama hatuna nuru ya kutosha, tutajikuta tunaingia kwenye maridhiano. Sasa kaka Hezron, karibu kama una kitu kingine ambacho unaweza ukazungumzia kwa habari ya kile ambacho kitatokea pale ambapo tutakuwa hatuna nuru ya kutosha wakati unapofika huo wakati wa nuru wa huyu ambaye ameshikilia nguvu ya atakapoondolewa.
Atakapoondolewa. Kwenye hiki kipengele cha maridhiano nimekuja kugundua kwamba maridhiano sio kwa njia ya kusaini, ila ni kwa njia ya kushusha ukweli katika viwango vyake. Na unajua ukweli unaposhushwa katika viwango vyake, hata wale ambao hawakutakaswa na huo ukweli watajichanganya na huo ukweli kana kwamba wafanya nini, wametakaswa. Kama ulivyosema, tumeona Mungu aliwaonya Waisraeli kwamba wasije wakachanganyikana mataifa yaliyowazunguka, ili wasije wakabadilishwa na wakaabudu miungu ya mataifa. Na sisi mataifa ambayo yametuzunguka ni makanisa mengine. Onyo hili limetolewa mara nyingi kwenye Roho Nabii kwamba tusishiriki kabisa mikutano yao. Na hili linashangaza kwamba mara nyingi huwa tunawaalika kwenye mikutano, na si tu kwamba tunawaalika kwenye mikutano ili waje wapate kile ambacho tunaweza kuwapatia, waje wapate ukweli. Na wakati mwingine tunaruhusu mpaka wanaendesha hata ibada za uimbaji. Hicho ni kipengele ambacho ni moja ya vitu ambavyo vinaonyesha dhahiri kwamba kumekuwa na maridhiano kwa njia ya kushusha ukweli kama ulivyo. Ukirudi kwa kanisa la mitume, vile vile kipengele hiki tunakiona kwamba baada ya wale mitume ambao walikuwa wameshikilia ukweli kuondoka, wale waliofuata walizidi kushusha ukweli katika viwango vyake na yakaingia maridhiano. Ukisoma kitabu cha Pambano Kuu ni ukurasa wa 34 ya Kiswahili, ya Kiingereza ni ukurasa wa 42 kuelekea 43, anasema sasa adui mkuu alijaribu kukipata kwa kutumia hila kile ambacho alishindwa kukipata kwa kutumia nguvu. Mateso yalikoma na badala yake aliweka vivutio vya hatari vya mafanikio ya muda kitambo tu na heshima ya kidunia. Waabudu sanamu walishawishiwa kukubali sehemu ya imani ya Ukristo huku wakikataa kweli nyingi muhimu. Walijidai kupokea Yesu kama mwana wa Mungu na kuamini katika kifo na ufufuo wake, lakini hawakuwa na usadikishaji wa dhambi na hawakuona hitaji la kutubu au la badiliko la moyo. Kutokana na baadhi ya mambo walioyakubali kwa upande wao walipendekeza kwamba Wakristo wafanye makubaliano ili wote waweze kuungana katika jukwaa la imani katika Kristo. Lakini mjumbe wa Mungu anasema sasa, wakati huo ndipo ilipokuwa hatari. Anasema sasa kanisa lilikuwa katika hatari kubwa ya kutisha. Gereza na mateso na moto na upanga vilikuwa heri kulinganisha na hali hii.
Baadhi ya Wakristo walisimama imara wakisema kwamba hawatafanya maridhiano yoyote. Na ukumbuke kwamba hapo tunajifunza habari ya maridhiano. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilipelekea wapagani kuingia kanisani bila badiliko, pale ambapo ujumbe ulishushwa katika viwango vyake. Na sisi tuna ujumbe wa kupeleka, ujumbe wa malaika watatu. Na ule ujumbe wa malaika watatu tunapaswa kuusema kama ulivyo, lakini badala yake ujumbe huu hatuusemi, tumeushusha katika viwango vile ambavyo tunaona kwamba unaweza ukawafaa watu na wakakubali imani wakaingia kanisani. Ndio maana tunakuta tunaingia kanisani, watu wanaingia kanisani bila badiliko, bila hata kuwa na badiliko lolote la moyo. Hiki ni kipindi cha hatari ambacho kiko mbele yetu. Na ukiangalia Mtume Paulo kwa kanisa la mitume aliwaonya kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20, usoma fungu la 32 anasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Ni lazima watu watakaswe na nini? Na ukweli. Bila kutakaswa na ukweli, tunachokuja tunakoelekea ni kwenye lile lile giza ambalo Yesu amesema yule ambaye anaenda gizani hajui anakoenda kwa sababu nuru hana. Kwa ni sharti tuwe na nuru. Asante.
Amina, amina. Ya, kwa hiyo Mungu atusaidie kweli tuitafute nuru. Nuru imewekwa kwa namna ambayo kila mtu anaweza akasoma na akaielewa vizuri kama ambavyo kaka Charles alisoma hapa kwenye nukuu fulani ya kitabu cha Pambano Kuu. Na moja ya ishara au alama ambazo zinapaswa kutupatia kutuamsha kwamba bado hatujakuwa na nuru ya kutosha ambayo Kristo anatamani tuwe nayo ni pale ambapo tunaziinua zile hoja za mwanadamu kuliko maandiko matakatifu. Na ndicho kipindi tulicho nacho. Hata mjumbe wa Mungu analalamika, anasema kwamba ameona mimbari zimepokonywa uwezo wake kwa sababu hoja za kibinadamu, hadithi za kutunga, vichekesho na mapokeo, falsafa zile za kibinadamu zimeinuliwa
Mapokeo
Kuliko neno la Mungu.
kuliko neno la Mungu. Leo nakuta hubiri zima, fungu limesomwa moja, hoja za wanadamu na falsafa ndo zimekaziwa kwenye vichwa vya watu na watu wanashangilia na wanafurahia, hawajapata chochote ambacho Mungu alipaswa akipata ambacho kingewapatia uzima wa milele. Kwa hiyo tunapoona mambo kama haya, Kristo alisema changamkeni, inueni vichwa vyenu mkitambua kwamba ukombozi wenu upo karibu.
Karibu.
Leo Sabato haieleweki na Waadventista wa Sabato. Zile amri zingine zote zenyewe zilizosalia hakuna, yani wanaozielewa ni wachache. Leo neno la Mungu halisomwi kanisani. Watu ambao wanahudhuria kanisa wanaoitwa watu wa Mungu hawasomi neno, hawafanyi ibada nyumbani, familia zao hazina amani, hazina upendo, hazina furaha. Yote haya ni madhara ya watu kutokutumia nafasi waliopewa vizuri.
Mwenyekiti, kuna kitu umekizungumza hapo kwamba leo mimbarini ukweli hauhubiriwi, lakini ukisoma Timotheo ya pili sura ya 4, ukisoma Timotheo ya pili sura ya 4, Mtume Paulo anaandika akisema, sura ya 4 fungu la 2 anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya kuhubiri ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa hiyo neno la Mungu linasema hubiri neno, uwe tayari. Kitu ambacho kitatuweka tayari wakati unaofaa na usiofaa ni neno la Mungu.
Amen.
Ukisoma Zaburi ya 119 fungu la 133, mtunga Zaburi anasema uzielekeze hatua zangu katika neno lako, ili uovu usije ukafanya nini? Ukanimiliki. Kuna hatari ya kumilikiwa na uovu endapo hatua zetu hazitaelekezwa kwenye nini? Kwenye neno la Mungu.
Kwenye neno la Mungu.
Kwa hiyo tumeona kwamba wakati huo ni sasa, wakati ambapo watu hawataki ukweli uhubiriwe. Yaani wanataka hadithi za bunwasi. Kwa nini? Wana masikio utafiti, wanakataa mafundisho yenye uzima. Unabii wa Isaya 30 ukianzia fungu la 9 unalosema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Unabii huo unatimia ndani ya kanisa. Na kama tulivyoona ni kwamba Si tu kwamba mabaya yatatokea nje ya kanisa, bali ndani.
Mm.
Sababu Paulo anasema ndani ya kundi wataibuka watu wakisema mapotofu. Na Paulo na Mtume Petro anapoonya kuhusiana na waraka wa Paulo anasema kuna kwa hekima aliyopewa kuna maneno ambayo kwenye nyaraka zake ameandika ambayo watu wasio na elimu, wasio imara wanayachukua na kuyapotoa kwa uvunjifu wao wenyewe. Alafu anasema jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu. Kwa hiyo ni lazima tujilinde nafsi kama ambavyo tumeonywa huko.
Yes.
Asante mwenyekiti.
Amina. Ya, somo letu linasema nuru inang'aa gizani.
Gizani.
Na Kristo anazungumza nasi habari ya nafasi kidogo ambayo tumebakiwa nayo ya kuweza kuifanya hii nuru ikawa sehemu ya maisha yetu, ili pale ambapo nafasi hii ya rehema itakapotolewa, kile kitu ambacho kilikuwa kimetabiriwa zamani kwamba kutakuwa na njaa ya neno, wakati huo utakapofika, sisi tuwe tumejishibisha, tuwe na hazina ya kutosha, ili giza lisije
Likatuweza.
Hatuwezi.
likafunika. Kwa hiyo Mungu, basi tutakwenda kufunga na nitamkaribisha kaka Charles aweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Asante. Tuombe. Baba na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa mjadala wa neno lako ambao tumetoka kujadili katika masaa haya. Baba, ninakusihi kwa neema yako uendelee kutufundisha na kutuhekimisha. Mbariki msikilizaji unapoendelea kusikiliza Baba, kalete ndani yake chemchemi za uzima. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amen.